Mudi. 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 Wewe unalia. Unalia nini?
Mimi najisikia vibaya sana bwana. Nimemwendea Kigobora kwa mganga kumloga ili asitoke kisanaa, lakini wapi? Natembea barabarani na chana mabango yao, lakini wapi?
Uje Mudi, mimi nimepita nikajua unalia labda umefiwa, umefanya nini? Kwa hiyo Mudi unalia Kigobora kutoka kwa kisanaa. Hasa Kigobora ni maisha yake. Alafu watu nyinyi majina nyinyi besabasau nyinyi. Mna tabu sana.
We nini bwana, unajua nini wewe?
Utabaki hivyo hivyo ndugu yangu.
Nenda kule bwana nawe. Kigobora. Hivi nimfanyie fitina gani huyu mimi huyu? Na kila ninachojaribu mimi nashindwa, kwa nini? Mke wake nimefeli, mabango yake nimefeli, kwa mganga napo.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu wa Back to Back ya Star Nation. Leo nipo na msanii mkubwa sana Bongo hapa anaitwa Juma Kigobora. Tafanya mahojiano naye mawili matatu kuhusiana na kazi zake, jinsi tunavyomsikia katika ma TV, kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali.
Eliza! Eliza! Njoo muone Kigobora anaingia kwenye TV, kimbia fanya haraka.
Mambo vipi brother?
Mambo poa.
Da, kwa majina yako tu jitambulishe.
Yule pasi Kigobora yule. Ndio yeye, ndio, mimi sijakosea, ndio yeye kabisa yani.
Kwa majina mimi naitwa Juma Omari Kigobora, ila jina langu maarufu ni Kigobora.
Hongera sana. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano naye mawili matatu na Watanzania na mashabiki zako waweze kusikiliza. Naomba tu tuambie harakati ambazo unazifanya sasa hivi hapa za Bongo Movie. Sijui ina faida gani sasa hivi kwa sasa?
Nashukuru Mungu kwa haraka haraka tu na gari kama tatu. Gari moja na gari nne tuseme kwa ujumla. Gari moja nimemchukulia mke wangu, gari tatu zote za kubadilisha tu. Yaani nimetoka na hii, kesho kutwa nimetoka na hii. Kwa hiyo najivunia kikweli. Lakini kingine na nyumba kama nne.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo vipo vitu vingi sana ambavyo nilivyo navyo, lakini si vyema vote kuvizungumzia.
Sawa sawa, naomba tuende mtaani mara moja tuangalie jinsi gani Juma Kigobora anavyokubaliwa na mashabiki zake. Ndio maana leo tupo naye hapa. Oi oi oi, ni aje mzee baba?
Eh bwana sana, mambo vipi?
Kama harakati vipi?
Bwana fresh, niambie.
Fresh naona ile ile. Minyama nyama nini?
Kama kawaida. Bwana minyama nyama hapa kuku.
Safi, biashara inaendaje?
Eh bwana biashara tunashukuru Mungu. Unajua maeneo tulikuwa biashara nzuri sana.
Da, poa, hamna noma. Leo umepata zali kidogo ya kutembelewa na Back to Back.
Yes.
Mtaa kwa mtaa, naitwa Bonzo Inki, msanuaji katika Back to Back. Au sio? Leo nipo mtaani kwenu hapa na mawili matatu kuzungumza baadhi ya mashabiki wa Back to Back na Star Nation kwa ujumla, au sio?
Yes. Yeah.
Unaitwa nani mwana?
Ah, mimi naitwa Macho bro.
Unaitwa Macho, au sio?
Yes.
Safi sana Macho.
No.
Leo tupo kwa upande wa Bongo Movie kidogo tunaiangalia tasnia jinsi inavyoenda. Naona game imerudi, au sio?
Yeah.
Yep, msanii gani ambaye anakuvutia kwenye Bongo Movie kwa sasa?
Ah, kwa sasa msanii ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo Movie ni Juma Kigobora.
Kwa nini Juma Kigobora?
Ah, unajua huyu jamaa anafanya filamu kali, anafanya filamu nzuri. Wewe angalia Mr. Kucha, jamaa akaperform kavaa karakta yake vizuri. Angalia Tatizo Wifi. So unajua sinema nyingi kafanya vizuri mshikaji. So yuko poa sana mshikaji. Mimi ndo ni msanii ambaye namkubali sana.
Au sio? Sawa. Jinsi gani Juma Kigobora anakubalika kwa kutosha sana. Sasa na mawili matatu ambayo kumalizana naye, au sio? Endapo kama Juma Kigobora anatokea au unakutana naye, una lipi la kumwambia?
Jambo la kwanza ningeomba selfie. Hilo nisingelisahau kabisa. Ningeomba selfie na brother, namkubali sana, ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri, ni msanii ambaye anajua yeye nani, anajua akae nafasi ipi katika wakati gani. Kwa hiyo ni msanii ambaye yani mimi ananivutia.
Au sio?
Mimi nasema kwangu the best, yani namba moja. Sina
Sawa sawa, katika Back to Back ya Star Nation nipo mtaa kwa mtaa leo nilikuwa na mwanangu unaitwa nani?
Macho.
Macho, au sio?
Yes.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Star Nation. Ciao. Dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Yeah, mimi niko poa, karibu.
Safi, asante sana brother, vipi? Habari ya kazi? Au sio? Bana, mimi naitwa Bonzo Inki, ni msanuaji wenu toka Back to Back ya Star Nation, au sio? Leo nipo mtaani kwenu. Nafanya mahojiano mawili matatu na baadhi ya mashabiki wa channel yetu ya Back to Back tokea Star Nation, au sio? Dada ni mpenzi wa Bongo Movie?
Yes, mimi ni mpenzi sana Bongo Movie.
Sawa, ni msanii gani ambaye kwa sasa yupo trending unaona dai bana huyu nikimchagua kweli namba ili jembe aniangushe, nani kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi ni Juma Kigobora.
Kwa nini Juma Kigobora?
Cha kwanza nampenda sana. Alafu cha pili anacheza movie nzuri zenye maadili. Na pia stori zake unaangalia na yaani sehemu yote watoto wakubwa wote mnaangalia.
Au sio?
Yeah.
Endapo kama Juma Kigobora anatokea au mimi naweza nikaonana naye, au sio? Una lipi la kumwambia Juma Kigobora?
Cha kwanza nitahitaji niigize naye angalau hata movie moja tu sababu nampenda sana.
Zile selfie nini alafu tunavimba mitandaoni kule.
Ah, hilo tena hilo haliwezi likakosekana.
Brother, vipi leo unamjua vipi Juma Kigobora?
Juma Kigobora nafahamu vizuri tu. Ni mtu ambaye msanii mkubwa katika dunia.
Safi bana, nipo mitaa fulani hivi leo, au sio? Back to back ya Star Nation. Naongea na wana, au sio? Eh bana, mambo vipi?
Mambo safi tu. Ni aje?
Fresh, harakati zinasemaje?
Harakati baridi tu.
Unaona ile kijiweni nini unakula vichwa vyako mzee baba.
Kama kawaida tunakula vichwa kama unavyotuona.
Au sio? Poa. Eh bwana, mimi naitwa Bonzo Inki. Au sio? Leo kuna bonge la pindi ya masomo mbaya nikisanue mtaani kwenu. Kipindi kinaitwa Back to Back ya Star Nation. Au sio? Nikaona sio kesi, hebu ni dini na kitaani kwenu siku ya leo, au sio? Bana, ni mpenzi wa Bongo Movie.
Ya, ni mpenzi wa Bongo Movie.
Sawa sawa, msanii gani wa Bongo Movie ambao unamuelewa kwa sasa hivi?
Ya, msanii namkubali sasa hivi ni Juma Kigobora.
Kwa nini Juma Kigobora?
Sababu ni filamu zake ni nzuri, zinanivutia, ni kila muda nipenda kuangalia.
Au sio?
Okay.
Poa. Endapo kama Juma Kigobora utakutana naye, ungeweza kumwambia nini labda?
Ya, ningemshauri tu azidi kuendelea kujiscribe kwa sababu ipo vizuri.
Au sio?
Yeah.
Da, baba, mambo vipi mzee?
Fresh na waje kaka.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana Juma Kigobora vipi kwa upande wako?
Namuelewa, yuko vizuri.
Au sio?
Eh.
Da. Eh bana, safi sana kama kawa kama dawa katika pindi letu la leo la Back to Back. Nilikuwa mitaa fulani hivi. Inaitwaje hapa?
Dumila Pub hapa.
Ah, Dumila Pub, au sio?
Yeah.
Nipo na nanga boda boda sema anachana nao. Wamezungumza kuhusu Juma Kigobora, wamemuelewa kwamba ni msanii ambaye ana trend kwa sasa. Ana upinzani, anafanya poa. Back to Back ya Star Nation imekupitia mtaani kwenu leo. Msanaji wako wa Bonzo Inc, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Star Nation. Na kisanua hivyo, naingia mitaa mingine kusema na wanao, sio?
Bwana, karibu sana.
Jamani, poa na kwa nguvu. Nadhani kama ulivyoangalia mtaa kwa mtaa, au sio, ya Back to Back ya Star Nation, Juma Kigobora jinsi gani anavyokubalika. Brother, una kazi gani kwa sasa hivi hapa? Mpya.
Kazi zipo nyingi. Kazi zipo nyingi kwa sababu mpaka sasa hivi na filamu kama 5 ambazo tayari zishafanyiwa kazi na nataka ziingie sokoni.
Kwa dume. Labda la mwisho kwa mashabiki wako nawaambia nini?
Watazamaji wangu mimi nawaambia kwamba wakae mkao wa kula. Kuna filamu zaidi ya filamu 5 ambazo zinakuja. Lakini nikimaliza filamu 5 tena nashusha hata filamu 5 za nyingine tena. Yaani bandika bandua. Yaani katika filamu kwangu mimi kama chakula.
Amefikia hatua hii?
Mungu amekuwa star.
Tulikuwa tunamdharau bure.
Ni mume wangu.
Umeshaanza hivyo? Eti mume wangu. Umejua sasa hivi hilo eh?
Mume wangu mimi hajanitariki.
Hata kama
Bado ni mume wangu. Una haki ya kusema hivyo, yule ni mume wangu. Mimi namtafuta popote pale. Nitamtafuta. Mume wangu bado nampenda. Mimi sikuwahi. Wewe hapo ndo umesababisha mimi nitengane na mume wangu.
mimi huyo?
Ndio.
Wewe ni mtoto mdogo eh?
Ndio, wewe ndio umesababisha, ulikuwa unatuonea gere.
Sio nawaonea gele wewe. Sio mtoto mdogo wa kufundishwa wewe.
Wewe ndio umesababisha mimi niondoke kwa mume wangu. Mume wangu mimi ananipenda na mimi nampenda sana. Lazima nikamtafute. Na nakuahidi mume wangu nitampata.
Haya, nenda kamtafuta kama utampata, nenda.
Ndio.
Acha kuwa mjinga wewe. Mjinga gani wewe kiasi hicho?
Sasa hizi dada.
Salama.
Samahani, nilikuwa namuulizia Juma Kigobora.
Juma Kigobora? Eh. Juma Kigobora. Yule msanii?
Eh, huyo huyo.
Umeona hii barabara? Nyosha hii barabara moja kwa moja. Kuna nyumba ya kwanza, ya pili, mkono wa kulia. Ile nyumba nzuri nzuri. Ndio anakaa Juma Kigobora.
Ndio. Sawa, asante.
Ah, dada karibu. Ah. Biashara ngumu. Toka asubuhi. Hata kuuza hata nyanya.
Karibu. Eliza. Umefuata nini? Eh?
Mume wangu. Nimekuja turudiane.
Umechelewa Eliza. Umechelewa sana.
Bado tuna nafasi mume wangu. Mume wangu, nakupenda.
Wakati naanza safari yangu ya sanaa, ulinidharau na kusema kuwa mimi napoteza muda. Eti leo hii nimefanikiwa, unanifuata na unalia hapa. Eliza, na mtoto, na mke, nina familia. Na kuomba sana, mke wangu asije akakukuta mengine ambayo siyategemea. Naomba toka nje.
Mume wangu, kumbuka nakupenda. Wivu wangu mimi ndio umeniponza. Wivu wangu umeniponza. Marafiki zako na marafiki zangu walikuwa wanakuja kuniambia maneno mengi
Ndio umegundua leo eh?
Mungu, mimi nakupenda.
Nakuomba toka nje.
Kumbuka ulinipenda mume wangu.
Eliza. Eliza, nilikupenda sana. Ninaumia ninapoona machozi yako yakidondoka. Ila umeshachelewa mama.
Wewe bado mume wangu. Wewe bado mume wangu.
Eliza.
Nakupenda sana sana. Mungu ndo shahidi. Mungu ndo shahidi wa penzi hili. Mungu ndo shahidi, Mungu pekee ndo shahidi. Mungu nisaidie mimi.
Katika maisha yangu usinishike. Toka nje. Toka nje.
Nisamehe.